Septemba 28 ya mwaka 2020, karibu sana Daily News Digital katika dondoo za michezo siku ya leo, na nakuletea habari kuhusiana na mechi iliyochezeka siku ya jana, Mtibwa dhidi ya Young Africa, na Yanga waliweza kuibuka mshindi dakika 61 baada ya kupata goli moja kwa mchezaji Lamine ambaye aliweza kuinua mashabiki na wote kwa pamoja kushangilia ushindi huo waliopata siku ya jana mjini Morogoro. Sasa kufuatia vitu mbalimbali vilivyoweza kufanyika uwanjani hapo siku ya jana na furaha waliokuwa nayo mashabiki wa Yanga na vituko vya hapa na pale vya mashabiki wa Mtibwa na Yanga, kama ambavyo unafahamu kwenye ligi vitu vingi sana huwa vinaendelea. Sasa ipo video ambayo iliweza kutambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha mashabiki wa timu ya Simba walioweza kufika uwanjani hapo wakitolewa nje baada ya kutembezewa kichapo na mashabiki wa timu ya Yanga. Sasa uongozi wa Yanga leo umetoa tamko na taarifa kuhusiana na kitendo kilichoweza kufanyika siku ya jana. Na taarifa hiyo inaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa sana na kitendo kisicho cha kiungwana kilichofanywa na baadhi ya mashabiki cha kuwapiga na kuwafanyia vurugu mashabiki wa Simba waliofika kwenye uwanja wa Jamhuri siku ya jana tarehe 27 mwezi wa 9 2020 kushuhudia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Pamoja na kusikitishwa, pia uongozi unalaani vikali tabia hiyo inayojengeka ya uvunjifu wa amani katika soka na kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na hatimaye kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaobainika kuhusika na kitendo hicho. Hivyo tunaamini mpira ni furaha na sio uadui, na tunawakumbusha mashabiki wetu kwamba upinzani wetu na Simba unatokana na utani wa jadi na sio uhasama. Aidha, uongozi wa Yanga unawashukuru sana wanachama, wapenzi na mashabiki wa Morogoro na maeneo mengine waliojitokeza kuiunga mkono timu yao na kufanikisha kupata ushindi katika mchezo huo. Taarifa hii imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu wa Yanga siku ya leo, yani Septemba 28 mwezi wa 9 2020. Mimi ni Maria Kalonga ndiye ambaye nimekusogezea dondoo hii ya michezo kutokea Daily News Digital. Subscribe, like, share na comment, lakini acha maoni yako hapa kuhusiana na vitendo hivi vinavyoendelea dhidi ya timu hizi mbili, watani hawa wa jadi. Tarehe 18 tutakutana pale uwanjani ili kuweza kujua ndani ya debi ya Kariakoo watoto wa Simba na watoto wa Yanga nani hasa ataibuka kidedea. Lakini kwa hivi sasa nikutakie siku njema.